Samcom and Security System tunauza na kufunga CCTV kamera aina zote, electric fences za umeme, security alarms, fire alarms, gate motors na attendance time maofisini. Tupigie simu namba 0746330419. Mtazamaji, tukiwa tumeshuhudia serikali ikiwa imenunua seti za treni za kisasa zaidi za umeme EMU, Electric Multiple Unit, yaani ni treni standard zenye viwango zenye uwezo wa kwenda kasi kwa spidi zaidi ya kilomita 160 kwa lisaa. Hapo basi likasome Sauli Galaxy, mkasome, unaambiwa ni spidi ya aina yake. Tukiwa tumejiridhisha kabisa kwamba treni hizo zinakuja Tanzania mwakani.
Tunaambiwa kwamba utengenezaji wa seti hii ya kwanza tuko zaidi ya asilimia 40 na kazi inaendelea.
Unaambiwa mama ameamua treni zije.
Kama umekuwa ukijiuliza kwamba treni zilizochongoka zipo, zitakuja kweli, hiki ndicho ambacho tunaweza kukupa kama majibu kutoka hapa Korea ya Kusini. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
Ikiwa tayari kipande cha kwanza cha reli ya umeme ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro kimekamilika kwa asilimia 99.9 na kipande cha pili nacho kinaendelea. Leo tukaangalie kipande cha pili cha kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Hapa unashuhudia ni reli ya kisasa. Baada tu ya kutoka manispaa ya Morogoro unaanza kusonga mbele. Kituo cha kwanza kabisa ndiyo hicho hapo, kinaitwa Mkata Passenger Station. Hapa tunazidi kusonga mbele. Baada ya kuvuka kituo cha Mkata, tunaitafuta Kilosa. Ni baada ya kukata mbuga kilomita nyingi sana, ambapo reli ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway, inaongozana na SGR. Na hapa tunafika kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Unaweza kukiona katika ubora wake tayari kinaonekana na muonekano unaanza kuja. Kutoka Kilosa Freight Station tunaenda kituo cha abiria cha Kilosa, Kilosa Passenger Station. Hapa ndipo abiria wa mji huu wa Kilosa watakuwa wakipandia. Kilosa ndiko ambapo reli ya zamani ya MGR inapita chini, inajicross na reli ya kisasa ya SGR. Kwa kifupi, hapa reli ya zamani ya MGR inaenda kushoto na inaelekea kwingine, vinaachana. Kilosa ndiko ambako reli ya kisasa ya SGR inaingia kwenye mahandaki kwa mara ya kwanza. Utashuhudia hili ni handaki la kwanza Kilosa, hata nyumba bado zipo, lakini tayari handaki la kwanza unaweza kuona hili ni Tana. Baada ya hapo, kinachofuata ni mahandaki mengi sana. Handaki namba 2 hilo hapo, na baada ya hapo kuna daraja la mto Mkondoa. Mto huu una maji ya kutosha. Baada ya hapo reli itaingia kwenye maeneo ambayo yana milima milima, wenyewe tunaitaga mabonde kuinama. Reli itaparangana na hayo maeneo, itapenya penya, lakini kama kawaida ikiwa kwenye standard zake. Unaweza kushuhudia reli yote ni ya umeme, imesukwa, ina fiber, ina minara ya mawasiliano pembeni na kila kitu, kwamba abiria utakuwa una peruse, unaweza kuangalia Jenafa TV ukiwa humo. Hilo ni handaki namba 3, umelishuhudia mwenyewe kwa macho yako, na hili hapa ni handaki namba 4. Kuna jumla mahandaki manne pamoja na daraja kubwa kabisa la mto Mkondoa, mto ambao reli ya zamani imekuwa ikihangaika, mafuriko kila wakati yanaizoa, lakini hii hapa inaaminika itadumu. Reli hii imejengwa kwa mkataba wa kwamba itadumu miaka 100, 100 years. Kutoka Kilosa tumeingia kwenye mahandaki, kutoka kwenye mahandaki tunaanza kusonga mbele. Unaweza kushuhudia minara ya mawasiliano na kila kitu kipo. Hapa kuna kituo cha Kidete Passenger Station. Ni kituo cha abiria kilichopo eneo la Kidete, ni pembeni ya mlima. Hapo tunazidi kusonga mbele na ni dalili kwamba tunataka kuacha mkoa wa Morogoro tuanze kutafuta mkoa wa Dodoma. Ni kama tumeshaanza mkoa wa Dodoma. Shuhudia mambo mazuri. Hapa tunaelekea sehemu inaitwa Gulwe, na hiki ni kituo cha abiria cha Gulwe kinaitwa Gulwe Passenger Station. Unaweza kushuhudia katika reli yetu hii ambapo treni 18 za mizigo zitakuwa zinarindima, 4 za abiria Zitakuwa zinarindima na 20 nyingine pia zitaendelea kurindima, za umeme zitakuwepo, EMU pia. Tunaendelea kusonga mbele tukiendelea kushuhudia reli hii mpaka mwisho imefikia wapi. Mtazamaji, na kukumbusha tangu ulikoanza Morogoro tunaendelea kwenda. Ikumbukwe Morogoro da imekamilika. Hii hapa na yenyewe tangu ulikoanza mpaka sasa unaweza kuona hakuna sehemu haijatandikwa reli, hakuna sehemu imekosa nguzo ya umeme, hakuna sehemu imekosa minara ya mawasiliano, wala hakuna sehemu imekosa vituo vya kuchochea umeme, yani vituo vya high voltage works. Unaweza kushuhudia tukiendelea kusonga mbele na reli yetu inayojengwa na shirika la Yapi Merkezi ya kutoka huko nchini Turkey au Uturuki, kule ambako klabu ya Simba huwa inapendelea zaidi kwenda pre-seasons. Wakati huo huo, shirika hilo linashirikiana na shirika mshauri la kutoka Korea linaloitwa Korail, wakati wakishauriwa moja kwa moja na shirika la reli Tanzania TRC pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Shuhudia mambo yanavyokwenda. Unaambiwa treni moja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1800 au ni sawa na mabasi kama 60 hivi. Hapa ndiyo Igandu. Hicho kituo ulichokishuhudia mtazamaji wangu kinaitwa Igandu Passenger Station. Ni kituo cha abiria kilichopo eneo la Igandu kwa ajili ya abiria wa Igandu, na hapo tunaendelea kwenda mbele tukiitafuta Dodoma Passenger Station. Lakini kabla ya hapo tunafika kwanza Dodoma Freight Station. Hapa katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, kituo cha mizigo ni hicho hapo. Ni hicho hapo. Na hapo tayari tumeingia eneo la jiji la Dodoma, tunazidi kwenda mbele, tutafute na kituo cha abiria. Tumetoka kituo cha mizigo. Hapa ni makao makuu ya nchi. Hapa ni wapi? Makao makuu ya nchi. Na hapa ni wapi? Hapa ndiyo Dodoma Passenger Station. Hapa ndipo ambapo abiria wa jiji la Dodoma, abiria wa mikoa jirani wanaopandia Dodoma na wabunge wote na mawaziri, mkitaka kuja Dar kwa haraka, piteni hapa. Ninawaambia mimi, piteni hapa, mlango ni huo. Mtakuwa mkiingia katika kituo kilicho na muonekano wa mawe yaliyopangana. Kumbuka cha Dar kina muonekano wa Tanzanite, cha Morogoro kina muonekano wa milima ya Uluguru, hiki kina muonekano wa mawe yaliyopangana. Kutoka Dodoma tunaendelea kwenda mbele tukiitafuta Makutupora. Kabla ya hapo tutapita Bahi, halafu tutaingia Makutupora. Twende mbele. Unaweza kushuhudia kwamba kote tunakopita kumekamilika kabisa. Hakuna sehemu haijakamilika. Treni hizo 20 za mizigo zitakuwa zinatereza tu, za abiria nazo zitakuwa zinatereza tu. Mambo ni kutereza tu. Humo ndani ya treni unaambiwa kutakuwa na migahawa, kutakuwa na kota, kutakuwa na sehemu za kupakia na kushusha, kutakuwa na vyoo, kutakuwa na bafu, kutakuwa na sehemu za kupata huduma ndogo ndogo, uweze kununua hiki na kile. Yani kutakuwa na huduma classic ndani ya hizo treni. Ni hatari. Asikwambie mtu kilomita 160 kwa saa, na huo ndio utakuwa mwendo wa kawaida. Na maana ikitokea amekuwa late kidogo anaweza akakaza zaidi. Watu ni kuenjoy tu. Japo tupo nyuma sana kwa mataifa kama China, Ulaya ambayo anaenda mpaka kilomita 500 kwa lisaa. Tupo nyuma, lakini kwa level ya Afrika Mashariki na Kati na kwa level ya bara la Afrika, sisi ni moja ya treni ambazo zinaenda kasi sana. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa JPM aliyekuja na idea akatekeleza mradi huu na huu mradi ukaenda. Wakati mama anashindwa kwenda kwa spidi kama ya JPM, lakini anatekeleza kwa uhakika kama ambavyo JPM alitaka. Unaweza kushuhudia kila kitu kiko vile vile. Mradi huu unaendelea mpaka Mwanza, utawekwa kila kitu, utakuwa ni umeme, fiber, kila kitu. Mifumo ya mawasiliano itakuwa vile vile, vituo standard, kila kitu. Na hapa unaweza kushuhudia kituo cha abiria, I mean kituo cha mizigo. Hicho kituo cha mizigo ni cha Makutupora, na hapa ni kituo cha abiria cha Makutupora pia. Na ikumbukwe hapa ndiyo mwisho wa phase 2, yani phase ya pili ya kutoka Morogoro hadi Makutupora.
Na hapo ni mkoa wa Singida na hili eneo ni Makutupora, kata ya Makutupora.
Maisha ni usalama kwanza, ishi kisasa. Samcom and Security System tunauza na kufunga CCTV kamera aina zote za waya na za wireless pia. Tunafunga electric fence za umeme, security alarms, fire alarms, gate motors na attendance time maofisini, majumbani, ofisini na popote pale. Mifumo yetu inafaa. Tunafanya kazi popote nchini na nje ya mipaka. Samcom tunapatikana Mivumoni Mall, Tegeta. Tupigie simu namba 0746330419 au Instagram Samcom and Security Systems.